Kujieleza sana juu ya mke wako, my dear brother, unapunguza blandi. Ni kweli kabisa, unampenda sana mke wako, hatukatai. Umefikia hatua anadeka mpaka anaanguka chini, analia mpaka anasema nini niache, nini niache, na wewe unashuka kabisa, mke wangu, 1 2 3. Mwanaume yoyote apendezi kujieleza mpaka apitilize viwango vya kuwa mwanaume. Wanaume wengi sana leo wamepotea kwenye kundi la wanaume kwa sababu ndani yao walijieleza sana, anajieleza sana mpaka mwanamke inafikia hatua anapata kiburi na kunyanyuka. Maandiko yalisema kila kitu kwa kiasi. Sijasema usimbembeleze mke wako. Ninachozungumza mimi mahali hapa, jua kiasi. Hichi kiasi kinatakiwa kumbembeleza mke wangu, hichi kiasi kinatakiwa mke wangu nimnyooshe, nimwambie mke wangu hii njia sio njia inayotakiwa tupite ni hii. Lakini wanaume ambao ndio vichwa vya familia leo wamekaa na kupotea, wako wanatumia nguvu nyingi sana kubembeleza wake zao. Wake wamebembelezwa mpaka wake wameota mapembe, wanaanza kuwatesa, wanaanza kuwanyoosha. Kinachofanya kuwanyosha ni nini? Kule kujieleza kwako sana, my dear brother. Kuna wakati mwingine inabidi unasimama kama mwanaume. Listen me carefully. Wacha nikupeleke kwa Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe anawapenda sana wanadamu, penda sana watu wake, lakini ikafikia kipindi akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu kwa kuwa naye ni mnyama. Sio kana kwamba mpendi, lakini vichwa vya leo vimepotea sana. Ndio maana ndoa za vijana zimekuwa gonga mwitu. Ndoa za vijana zinatembea leo, kesho hakuna ndoa, kesho kutwa ndoa imevurugika. Kinachosababisha ni nini? Ni kweli tuliingia, tuliwapenda watu, lakini tuliwapoteza sisi wenyewe pasipo kujua. Tuliwatengenezea roho ya kuwabembeleza. Kumbe hata kuna kipindi walikosea, tukaanza kuwabembeleza, tukawatengenezea ndani yao, nyie ni wa kubembelezwa. Listen me careful my dear. Kuna wakati ni kweli unampenda mke wako, ili umuoneshe ramani sahihi ya kutembea, kuna wakati haitakiwi umbembeleze. Kuna wakati unatakiwa kusema mke wangu, kuna hapa tupite, ni hapa, ni hapa, ni hapa, ni hapa tupite. Na mimi nimekwambia ni hapa, si naeleweka? Hiyo ndiyo maana ya kichwa.